Na kila sababu ya kuweza kumshukuru Mungu wa William Marrion Branham, Mungu wa bibi harusi, Mungu wa Malaki 4, na pia Mungu aliumba mbingu na nchi, kwa nafasi hii na kibali hiki ambacho nimeweza kukipata siku ya leo kuweza kuendelea na simulizi yetu ambayo inaitwa Bartimayo Kipofu. Na katika sehemu ya tatu iliyokwisha kupita tulisha kuona kwamba Rebeka amerejea katika hali yake baada ya kuwa Bartimayo amemfanyia maombi. Basi leo katika simulizi sehemu hii ya 4 tunaenda kuendelea kuona kwamba ni kitu gani kilifuata baada ya kwamba Rebeka amepata afya. Tuende sambamba. Uko nami Emmanuel Isaya, uzidi kubarikiwa sana. Amen. Basi asubuhi ilipofika, Rebeka tayari alikwisha kuamka kumwandalia mume wake chakula kama ambavyo hufanya kila wakati. Vilikuwa ni viazi viwili vya utamu ambavyo vimechomwa vizuri. Aliviweka katikati ya mkoba wa Bartimayo. Kisha akamwambia, mume wangu, tayari nimekwisha kuandalia chakula chako na kila kitu kiko sawa. Bartimayo kwa furaha akasema, hakika wewe ni jicho langu la tatu. Hakika wewe ni mtu wangu wa karibu. Najiona kama mfalme napokuwa karibu na wewe mke wangu. Hakika ningekumisi sana kama ungeniacha. Rebeka aliishia kutabasamu kisha akasema huku akimpapasa mume wako kifuani. Akasema, nakupenda pia mume wangu. Mungu wetu akutangulie na kufanyie siku hii ikawe siku yenye wepesi, akuondolee balaa na mikosi yote huko njiani. Kwa furaha Bartimayo akaitikia, amina mke wangu. Baada ya kuisha kuyasema hayo, Bartimayo alishika njia kuelekea hekaluni kwenda kumtimizia Mungu nadhiri ambayo aliweka ya kwamba endapo atamponya mke wake basi angemtolea mwana-kondoo ambaye Bartimayo humtumia kama jicho lake kumuongoza kwenda katika kundi la kufanyia kazi ya kuombaomba. Siku hii safari ya Bartimayo iliwashangaza wengi kwa sababu walizoea kumuona Bartimayo akielekea kwenye kuta za Yeriko. Lakini leo hii Bartimayo mwendo wake au safari yake ilikuwa inaonyesha wazi ya kwamba alielekea hekaluni, jambo ambalo liliwashtua wengi. Lakini ndani ya moyo wake Bartimayo alikuwa anajua, alikuwa anafanya maombi ya kimya. Alimwambia Mungu, unajua kabisa kwamba huyu kondoo ndiye anatumia kuniongoza, lakini sina budi, lazima nifanye ambavyo nilikwisha kuahidi kwamba nitakufanyia Baba, lakini unipe wepesi wa kuweza kuwa na uwezo wa kufika pale ninapofanyia kazi ya kufanyia kuombaomba. Safari japokuwa ilikuwa ndefu, lakini hata hivyo kila chenye mwanzo lazima kiwe na mwisho. Safari siku zote huanza na huwa na kikomo chake. Basi Bartimayo alifika pembezoni mwa milango ya hekalu. Basi moja ya kuhani akamwona Bartimayo. Kwa sababu alijua Bartimayo ni kipofu, moja kwa moja alimkimbilia kwenda kumsabahi. Akamwambia, leo sio siku ya ibada wala namna moja ama nyingine, lakini nakuona hapa Bartimayo. Kuna kitu gani ambacho kimekufanya uweze kufika hapa? Bartimayo akasema, okay, nimekuja hapa kumtolea Bwana sadaka ambayo nilikuwa nimemwahidia kwamba nitamtendea endapo angeniponyea mke wangu. Mke wangu alikuwa mgonjwa, sasa ni mzima. Nimekuja kumtolea Bwana sadaka ambavyo nilimwahidi kwamba nitamtimizia. Kwani alishangazwa na majibu ambayo Bartimayo alikuwa amempatia. Yule kuhani akauliza, lakini wewe Bartimayo, vipi hujui kama huyu kondoo anakuongoza siku zote kukupeleka sehemu mbalimbali? Angalia hata hapa hekaluni kondoo huyu amekuongoza, amekufikisha hapa. Iwaje sasa tena umtoe huyo kondoo kafara, umtoe sadaka wakati ndo anayekuongoza? Bartimayo akasema, ni kweli unachokisema kuhani wangu, lakini nilimwahidi Mungu kwamba nitafanya hivyo. Siwezi nikapindua ahadi ambayo nimewekea Mungu. Kama yeye amekuwa mwaminifu kwangu, nilipomuomba amenijibu na amenitendea wema sana. Mimi niliye maskini, kwa nini mimi nisimtendee wema kama nilivyokuwa nimemwahidia? Kuhani akasema, naamini una moyo mzuri, Una moyo wa utii na uaminifu kwa Mungu, lakini Mungu mwenyewe anajua kwamba huyo kondoo ni kiongozi wako. Lakini mimi nitakufanya jambo moja tu kukusaidia. Nitakupatia pesa, nenda pale kanunue kondoo mwingine, huyo abaki nayo, kanunue kondoo mwingine tutakayemtoa kafara, ila huyo basi usimtoe. Bartimayo akasema, kuhani wangu, nilimwambia Mungu na Mungu anajua kila kusudi na kila neno lililotamkwa kwenye vinywa vyetu. Mungu ananipima kuona, je, mimi ninamtii au la. Kwa hiyo usitake niweze kumkosea Bwana. Mimi namtoa huyu kondoo kama nilivyokwisha kumwahidia Mungu. Yule kuhani akauliza, sasa sawa, mimi sikukatalii. Umefikiria ni nini kitakachotendeka baada ya kwamba umemtoa huyo kondoo? Huoni kama maisha yako yatakuwa mabaya sana kuliko hata hapo awali? Bartimayo akasema, najua yote hayo, naelewa vyote hivyo vitakavyonifuata, lakini yeye aliyeruhusu mimi nifanye hichi kitu atajua namna ya kunitunza na kunihudumia. Mimi nimekuja kutoa mwana-kondoo sadaka kama ambavyo nilimwahidia Bwana Mungu wangu. Basi kuhani hakuwa na namna moja ama nyingine, aliamua kutii kama ambavyo Bartimayo alikuwa anahitaji. Akamchukua yule mwana-kondoo na kumtoa sadaka kama ambavyo ilikuwa ni desturi kwa mtu yeyote ambaye alitaka kuja kutoa sadaka kwa makuhani au kwa Bwana. Walimchukua yule kondoo akamtoa sadaka, na Bartimayo moyo wake ukawa na amani. Ndipo aliposhika fimbo na kuanza safari. Raundi hii safari ilikuwa ni ngumu kuliko alivyokuwa amewaza. Alikuwa amezoea tu kondoo anampeleka sehemu ile anayofanyaga kazi ya kuombaomba, lakini leo hii ilikuwa ni tofauti sana. Alitumia fimbo, ilikuwa ni ngumu sana. Kuna wakati alidondoka, kuna wakati alijikwaa kwenye miti, kuna wakati alipita kwenye ukuta. Baadhi ya Wasamaria wema tu walimshika na kumuongoza na kumweka katika njia iliyonyooka. Ilikuwa ni safari ngumu sana ambayo Bartimayo hakuwaza kwamba ingekuwa hivi, lakini moyoni mwake akasema, Mungu, yote unayajua, yote unayaona. Unajua vile ninavyoteseka, unajua vile ninavyohangaika, yote ni kwa sababu nakuamini wewe na kutumainia wewe. Aliendelea na safari yake kwenda katika ile kuta ya Yeriko. Huenda nawe ndugu mpenzi msikilizaji, umemfanyia Bwana kitu fulani mpaka wewe unawaza kwamba hivi kwa nini iko hivi? Kwa nini nahangaika? Kwa nini nateseka? Hapana. Mungu anajua kila kitu. Mungu anaelewa kila kitu. Hebu twende tumsikilize Bartimayo mpaka mwisho, tujue ni kitu gani ambacho Mungu alikuwa amekusudia kwa Bartimayo mpaka kumpitisha katika nyakati hizi ngumu ambazo anazipitia. Anajikwaa kwenye miti, anaumia vibaya, lakini bado ana imani na Bwana wetu Yesu Kristo. Basi mimi leo niishie hapa, tukutane katika sehemu ya